Sana George Maringa kwa uketo wa taarifa hiyo. Na naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kubadili msimamo wake kuhusu mjadala wa one man, one vote, one shilling. Hatua hii ikijiri baada ya baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya kwa mara nyingine kufufua mjadala huo, wakati huu Gachagua akiunga mkono pendekezo hilo. Gachagua akisema kuwa sasa ni wakati wa kuendeleza ajenda ya usawa katika ugavi wa rasilimali kwa kuliunganisha au kulinganisha idadi ya wapiga kura wa maeneo mbalimbali. Moige William na uketo wa taarifa hiyo.
Siku chache baada ya baadhi ya magavana kutoka maeneo ya Mlima Kenya kufufua mjadala wa mfumo wa ugavi wa mapato na utekelezaji wa maendeleo kwa kutumia mfumo wa kura moja shilingi moja, naibu rais Rigathi Gachagua ameonekana kubadili msimamo wake wa awali uliokuwa kinyume na kuunga mkono mjadala huo unaopigia upato ugavi zaidi wa mapato kwa maeneo yenye idadi kubwa ya watu.
In matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling.
Mjadala huu unafuatia kuanzishwa kwa ukusanyaji maoni na tume ya ugavi wa mapato ya mfumo wa nne wa ugavi wa mapato. Agosti mwaka jana, naibu rais alikuwa katika mstari wa mbele wa kuwashawishi viongozi kutoka Mlima Kenya kuacha kampeni ya kubadilisha mfumo wa ugavi wa mapato wakati wa ziara ya Rais William Ruto eneo hilo. Kwa sasa ni nini kimebadilika?
The whole issue of resources is about people. The more you are, the more taxes you pay. And it goes without saying, the more taxes you pay, when it comes to sharing, you share more.
Sehemu hizi zilijiri wakati wa kuadhimisha kuteuliwa kwa Askofu John Kimani Nthega katika kanisa la ACK St Peters Mbeere mjini Chicago, kaunti ya Embu, ambako viongozi waligusia usawa wa mgao katika maeneo kame.
We want equality and equity. We want fairness in sharing of revenue. And we'll be pushing that agenda. Not because we come from a region that has a high population. No, because it's the right thing to do.
Mfumo wa tatu wa ugavi wa mapato kati ya serikali za kaunti ambao ulianza kutumika katika mwaka wa fedha wa 2019-2020 unatarajiwa kutamatika mwaka wa kifedha wa 2023-2024. Mwige William, TV47.